Wa Tanzania anayetupenda wana Shinyanga. Tangu mkoa wa Shinyanga uundwe hatujawahi kupokea fedha nyingi kama awamu hii ya Mama Samia. Naomba mpigie makofi mengi ya kutosha. Na naomba niwatajie kwa mkoa wetu wa Shinyanga kwa mwaka wa fedha tangu aingie Mama Samia Suluhu Hassan akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumepokea takribani bilioni 20 na ushea. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu. Mheshimiwa Rais amefanya mambo mengi, lakini nijikite kwenu katika wilaya ya Shinyanga mjini kwenye mgao wa bilioni 20. Kwenu mmepata mgao mkubwa katika halmashauri zote za mkoa wa Shinyanga. Manispaa mmepata bilioni 9 point nyingi huko kama pointi 5 hivi. Kwa hiyo nyinyi kwa maana ya makao makuu na manispaa, fedha nyingi zimekuja hapa. Miradi mingi imetekelezwa, miradi mingi mikubwa ya kimikakati imeendelea kutekelezwa, na nitumie fursa hii kuwashukuru sana madiwani, mstahiki meya na madiwani wako wamefanya kazi kubwa, na mheshimiwa mbunge wenu, naibu waziri Mheshimiwa Katambi. Fedha hizi zimefika, zilipofika fedha hizi mmezisimamia vizuri sana. Jipigieni makofi na wapigieni madiwani wetu makofi. Ndugu mwenyekiti, nilikuwa nakagua utekelezaji wa ilani na uhai wa chama. Mstahiki meya na madiwani, Shinyanga mmeibadilisha, mnahitaji kupongezwa sana. Ndugu mwenyekiti, niseme tu hakuna jambo ambalo halina changamoto. Kuna vitu ambavyo vina changamoto, lakini kwa asilimia kubwa, ndugu wananchi, wakati tunapita kuwaomba kura, tuliwaonyesha ilani yetu, tulizungumza yaliyomo, tuliwaambia haya yote tutayatekeleza. Kwa manispaa, mstahiki meya na madiwani na wataalamu na serikali kwa ujumla, Chama cha Mapinduzi kinawapongeza sana kwa kuanzisha miradi yenye kujali wanyonge, wakiwemo machinga, wakiwemo wafanyabiashara wadogo wadogo. Wapigieni makofi makubwa hawa watu mengi na vigelegele. Ndugu wananchi, kazi kubwa imefanyika. Mimi kwa dhati kabisa niungane na hawa waliofanya hii kazi, Mheshimiwa Meya, Mheshimiwa madiwani, Mheshimiwa Rais. Tunaomba tuipongeze serikali katika mkoa wa Shinyanga, mmesimamia vizuri ilani tuliyowakabidhi kuitekeleza. Hongereni sana kwa serikali. Kuna nini? Kuna nini? Halafu tuone. Karibu.
Kwa majina naitwa Sara Emmanuel, kaimu mkurugenzi mamlaka ya maji Shinyanga, na nimefurahi kufika eneo hili. Naomba kuwapa taarifa kwamba maji yatafika hapa na usanifu umeshafanyika. SHUWASA tutatoa bomba na tumetoa vibarua wa kuchimba mtaro. Nadhani kazi hizo zimeshafanyika.
Ngoja.
Tutahitaji mchango kidogo tu kwa ajili ya kukamilisha connection.
Sema tu mchango, sema tu, waambie tu.
Tunahitaji mchango usiozidi 100,000 kwa ajili ya kukamilisha connection, lakini kazi nyingine zote zimeshafanyika, kuchimba mtaro pamoja na mabomba. Asante mwenyekiti.
Jamani, simama hapa hapa mama. Mmemsikia afisa wa serikali? Mmemsikia? Ameacha chimba, ameacha fanya utaalamu wake, na anasema anataka mchango wa laki laki. Kazi zingine maji yasogea, usio 100,000. Mimi nawatolea hiyo 100,000 hiyo hapa, hii hapa 100,000, maji yaje. Haya, maji yaje. Hatuendi kwa uongo uongo, kwa sababu maji haya yatasaidia kuhifadhi mazingira. Na hata zikipungua niambie.
Asante sana. Mimi naitwa Kaiba Kasokola. Mimi kitu kinachotusumbua pale Ndembezi, mwenyekiti wa Ndembezi Mfufuji, nani Yohana Mfufuji, Wanaingilia sana maeneo yote wanauza. Alafu ukimuuliza anasema kwamba nyinyi hapa hamtanifanya kitu, mimi ndio rais wenu wa hapa. Sasa wananchi wanalalamika sana, wanaweka ndani kila wakati. Anasema mimi nitawakomesha mpaka mtaelewa. Mwisho wangu ni hapo.
Mzee wangu ana eneo lake liko Ndembezi kule shule ya msingi. Sasa mwenyekiti ameungana na mtu fulani, waga naenda kuliuza na huyo mtu. Sasa mimi nikienda pale kujitokeza pale, mwenyekiti ananikamata, ananiweka ndani. Unaona? Mpaka sasa hivi nimeshaweka ndani mara mbili. Ni eneo tu bado halijapima. Unaona? Mpaka sasa hivi nimewekwa mahakama nani kituo cha polisi mara mbili. Unaona? Hii ya mwisho nimehukumiwa miezi 3. Kifungo cha nje miezi 3. Unaona? Sasa kero ni hiyo tu, ni mzee wangu ni hapo mwenye eneo, ni huyu hapa mzee Charles Kero.
Majina anaitwa Michael Kube, ni mkazi wa mtaa wa Ndembezi. Mimi kero yangu nitaizungumza kwa niaba ya wakazi wa Ndembezi. Ndugu mwenyekiti, sisi kule barabara hatuna barabara, tunayo moja tu inayotoka huku kwenda machinjio, na ukilinganisha mtaa wa Ndembezi una machinjio. Sasa ndugu mwenyekiti, tunakuomba sana utushughulikie barabara za huko mtaani kwetu ziwe nyingi. Asanteni sana.
Ija Makwaia Makani. Ndugu mwenyekiti wa chama, hapa nilipo nasononeka nasikitika. Leo ni mwaka wa 7 tuna mashamba yetu Iligwamagu. Mpaka leo hii hata mimi nishawahi kukanyaga ofisini kwake lakini hamna. Ofisi ya mbunge wetu na yenyewe tulishakanyaga, majibu hamna. Hilali Sudi hatujaona naye mwaka wa 7, Hilali Sudi hatujamweka machoni. Huyo Hilali Sudi ni Mtanzania au ni mtu wa Uarabuni? Ameuziwa maeneo yetu pasipo kuelewa sisi wenye mashamba. Mpaka leo hii tuna haja tu kulima, hatuna pa kulima, watoto wetu tuwawale nini? Tunapoenda kwenye kesi, oh, msubirieni Ndongo. Ndongo ndiye mwenye mahusika au mwenye maeneo? Manake Ndongo ni mfanyakazi, nilishamuhoji. Ndongo, wewe una ardhi? Wewe kazi yako ni kukaa ofisini usikilize kero, sio kusimama eti kama wewe ndio mwenye ardhi. Wenye ardhi sisi tupo. Kuna mwenzetu ameshazika na wazazi wake mle, lakini leo hii tunaambiwa marufuku kukanyaga mle. Mashamba ni ya kwetu. Mwaka wa 7 Hilali Sudi hatujamweka machoni.
Yangu ni Helena Juma, naongea hoja yangu kuhusu na masuala ya TASAF. Sijatendewa haki, mimi sijapata hela, na mimi nina watoto wa yatima, sina mume wangu, nahangaika na watoto, nasomesha watoto wawili. Halafu kwa watoto hao waliandikwa wote, kipindi cha nyuma alikuwa anapewa mmoja tu, mwingine hapewi, na maelezo haya hapa kwenye karatasi. Sitendewi haki, mimi naomba Helena Juma nipate haki, serikali nisaidie.
TASAF kuliwa kwenye jamii husika, ngazi za mitaa na vijiji. Kwa hiyo baadhi ya watu waliingia kwenye mpango, lakini wengine hawakubahatika kuingia kwenye mpango. Serikali ilitoa maelekezo wakate rufaa. Kwa hiyo walikata rufaa baadhi yao, na rufaa hizo, mwenyekiti, zitafanyiwa kazi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka wa fedha ujao 2023 2024. Kwa hiyo wawe wavumilivu, wavute subira, rufaa zitafanyiwa kazi.
Kata ya Ibadakuli. Eneo hili huyu mama kweli alifika ofisini, ofisi ya mkurugenzi, na mimi aliniona, alikuwa na baadhi ya wazee, lakini pia nilimuita afisa ardhi wakafanya mazungumzo pamoja nao. Lakini katika yale mazungumzo wakati yanaendelea kulitokea sintofahamu, kwa hiyo wao waliondoka na sisi tukabaki kuendelea kulijadili jambo hili. Maelezo halisi ni kuwa eneo hilo sasa hivi linamilikiwa na Hilali Sudi, kwa maana ya kwamba kabla ya Hilali Sudi lilikuwa linamilikiwa na marehemu Hamduni. Marehemu Hamduni, kwa maelezo ya awali ni kwamba walimkaribisha wanakijiji pale na wakampa hilo eneo kwa ajili ya kulitumia, lakini Hamduni marehemu aliweza kulikatia hati mwaka 1987. Sasa ushauri wangu, kama kuna madai na malalamiko, naomba sasa waingie kwenye hatua ya kuchukua maamuzi ya kutoa malalamiko rasmi. Lakini pia kuna barabara zinajengwa bila kalvati, bila mitaro. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulielekeza TARURA ambayo ndio mwenye mamlaka ya barabara ndani ya manispaa ya Shinyanga, na sisi tuweze kufanya kazi, tunategemea sana miundombinu barabara iweze kuboreka. Tuliona kwamba ni muhimu sana kwa sasa hivi kipewe kipaumbele cha kujenga mitaro kabla ya kuweka barabara. Hii inasaidia kwamba barabara zinapopanuliwa Mara nyingi sana zinakuja kuathiriwa na maji yanapokuwa, mvua zinapokuwa zinanyesha. Kwa sababu hiyo tumeelekeza sana katika fedha za miradi ya maendeleo ya barabara, asilimia kubwa ielekezwe kwenye mpango wa uwekezaji wa kalvati pamoja na mitaro.
Serikali iliyoko madarakani iko na wananchi. Katika mambo yote niliyoeleza mwanzo, kazi zilizofanyika kubwa, na ndiyo maana mimi leo nimekuja na wenzangu kuja kuwasikiliza mambo yote mazuri yaliyofanywa na rais wetu. Lakini changamoto ndogo ndogo hizi mlizonipa tuachieni, tutaenda kuzirekebisha. La mwisho, najua wakati naomba kura hapa uchaguzi mkuu mlieleza, baadhi yenu mlitoa maoni mkasema tunataka na sisi uwanja wa ndege. Sasa hivi tayari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesha mwaga mabilioni ya fedha, kandarasi ameshafunga mkataba na kandarasi yuko site anautengeneza uwanja wenu wa Shinyanga. Ndege hizi zikianza kutua, reli ya mwendo kasi Shinyanga, endeleeni kuwekeza, jengeni mahoteli, tengenezeni mazingira rafiki ili uchumi huu uweze kuwafaidisha.